Kama ambavyo anatuhabarisha Stanley Ganzel.
Kwenye habari zetu za uchumi na biashara, Elisha Elia pamoja na Grace Kingalame, tunaanza huko Zanzibar, lakini mtazamaji wetu wa TBC1 ni kuhusu masuala ya usalama wa fedha hasa unaposafirisha kwenye simu za mikononi. Gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu amehadharisha matumizi ya huduma za usafirishaji fedha katika mitandao ya simu kwa sababu sio za kuaminika kutokana na kukosekana kwa mifumo ya udhibiti na usalama wa fedha katika mitandao ya simu. Taarifa zaidi na kuunganisha naye Kuluthum Ari kutoka Zanzibar.
Akizungumza katika kongamano la kimataifa linalohusu kinga ya amana za wateja na huduma za kibenki kwa njia ya mitandao ya simu, Profesa Benno Ndulu ambaye pia ni mwenyekiti wa Bodi ya Bima ya Amana Tanzania DIB amesema hivi sasa kumekuwepo na udanganyifu mkubwa wa usafirishaji wa huduma za kibenki katika mitandao ya simu na si vyema wakaamini utaratibu huo bila kuweka mifumo stahiki ya kudhibiti utakaowawezesha kulinda amana za wateja na huduma za kibenki.
On the operational aspects of mobile money systems, as will be seen from the speakers, is the protection of the deposits of the so-called trust accounts. In principle, mobile network operators providing mobile financial services such as M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money in this country, and the like, maintain trust accounts.